Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, halmashauri ya wilaya Hai ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimepata hati safi au hati inayoridhisha. Hati safi au hati inayoridhisha imepatikana kwa miaka zaidi ya mitatu, minne, mitano mfululizo. Manake inaonyesha kipimo kizuri cha kuisimamia halmashauri, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa serikali, uendeshaji wa halmashauri, lakini na umakini wa waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu, manake management ya halmashauri. Basi naomba niwapongeze na tuendelee hivyo hivyo. Pamoja na kupata hati safi, zipo hoja ambazo zimeibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tunaomba management kwa maana mkurugenzi zianze kufanyiwa kazi. Mafunzo yameshatolewa wataalamu wa mkoa, sasa hivi tunazijibu na kuzifanyia kazi kwenye mfumo, ili kama pia ilivyo desturi ya Hai, tutakapoanza kufanya mzunguko wa mikutano ya mabaraza madiwani maalum kwa ajili ya kupitia taarifa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndiye anaongoza jopo la baraza hilo, tukute pia hoja zimepungua, na yeye mwenyewe anapenda hoja ziwe chache, tuwe na single digit, tutoke kwenye 6, 7, 8, 9, tusiendelee hapo kwenye 10. Kwa naamini hilo litatekelezwa na litazingatiwa ipasavyo.
Kwa shughuli zetu tunazoendelea kuzifanya, ambalo jambo tumejadili pamoja na miradi ya maendeleo, lakini tumejadili mapato yetu ambayo tumefikia hadi sasa. Sisi bajeti yetu kwa ujumla ni kukusanya zaidi ya bilioni 4.8, na sasa hivi tunavyozungumza hadi tarehe ya leo tayari tulikuwa tushakusanya zaidi ya bilioni 4.6. Maana tumebakiza kama milioni 200 tu kuweza kufikia lengo ambao sasa hivi tuko kwenye asilimia 96. Lakini kwenye mapato halisi bajeti yetu ni kukusanya bilioni 2.8, tayari tumeshakusanya zaidi ya bilioni 3. Maana yake tuko kwenye asilimia 107. Kwa hiyo maana yake target ya mapato halisi tumeshaifikia. Hivyo hivyo, hoja ambayo huwa tunaizungumza kila siku kwenye vikao vyetu ni hoja za serikali ambayo imetusaidia leo hii. Tayari mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ameshatutangazia kwamba tumepata hati safi mwaka huu. Kwa maana yake tunaendelea kuwa na hati safi kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo, na huu utakao kwenda unakwenda kuwa 6. Na hii ni chini ya usimamizi wa baraza la madiwani lililopoongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, lakini madiwani wote wakiwa Chama cha Mapinduzi.